Mimi naona tu anapiga kelele. Kwa majina naitwa Brown Stanley aka Bwana Makaveli, ni afisa habari wa tawi la Yanga Kariakoo Gerezani. Nasema hivi, Feisal kweli ni mchezaji mzuri sana na ni mtoto wetu ambaye tumemlea sisi wenyewe, na tunaamini kwamba kwa uwepo wake ndani ya Yanga alitupa mengi sana ambayo yenye kutufariji na kutufurahisha. Hiki ambacho kilichotokea, mimi nadhani ni siasa tu za soka ambazo zilikuwa zimetokea kwa ajili ya kuja kutuvuruga sisi Young Africa. Lakini nawahakikishia wana Yanga kokote walipo ulimwenguni, Young Africa wanakwenda kuendeleza unbeaten yao, na nawaomba watulie, wakae kwa kutulia. Young Africa wanakwenda kupata ushindi mwingine leo, tunampiga Azam goli 2 na mambo yanaenda vizuri sana. Swala la Feisal Toto ni swala ambalo lipo kitaalamu sana kulingana na mikataba ambavyo inavyosema. Feisal Toto tuna mkataba naye mpaka mwaka 2024. Sawa. Sasa Feisal alichokifanya yale ni maamuzi yake, na swala lile ambalo alilofanya yeye ni maamuzi yake kwenda kuuvunja mkataba kwa upande wake yeye, kwa kushawishiwa, kwa kuamua, kwa kujisahau, atajijua mwenyewe. Tunachoamua sisi au tunachokijua sisi ni kwamba tutakwenda kwenye kukaa kuangalia mkataba huo kwa pande zote mbili ili tuweze kupata usahihi na haki kwa pande zote mbili, kila mtu apate haki yake ya msingi. Kwa hiyo mimi nasema wana Yanga watulie, na ninawapa siku mbili kuanzia hii leo, mara baada ya kutoka hapa Lupaso kwenye kushangilia ushindi wetu wa leo, nawapa siku mbili tunakwenda kupata majibu yaliyonyooka kabisa. Kwa hiyo watulie, watulie. Hizi ni siasa tu, wanajaribu kila namna ya kuweza kutuvuruga Young Africa. Hawawezi. Yanga ni timu kubwa, na mnapoitaja Yanga muwe na adabu. Nasema hivi, mnapoitaja Yanga muwe na adabu. Yanga ni Adamu. Sina maana ya kwamba nyinyi ni Hawa, ila Yanga ni Adamu. Kwa hiyo wanapoitaja Yanga mahala popote wawe na adabu. Sisi ni watu ambao makini, tuna uongozi makini na tunakwenda kufanya mambo yetu kwa elimu kulingana na nafasi ya watu wako nazo. Hizi propaganda nazo sisi tumezielewa propaganda zao. Nasema hivi, hawatuwezi, watafute namna nyingine ya kuweza kutuvuruga, na hawawezi.
Tuna akili timamu sisi.
Na marufuku wana Yanga wote popote mlipo, bidhaa za Azam marufuku, kwa sababu hawa watu inaonekana sasa ule ujamaa unakuwa sio, imekuwa shari, wanatuletea shari, imekuwa hatuna ujamaa tena, hatutaki. DSTV popote mlipo tunawakaribisha. Young Africa tuko tayari kufanya kazi na nyinyi kuliko hao watu ambao wanafikinafiki ambao wanaotumika kwa upande wa pili kuja kutuvuruga. Sisi Young Africa tuko makini, tuna uongozi makini, tuna wasemaji makini, tuna mashabiki makini, tuna wakereketwa makini. Nasema Yanga haiwezi kusumbuliwa na watu wachache wa design hiyo, hatuwezi. Na ninawaahidi kwamba ule mtoto wetu tutakwenda kukaa naye chini, na mpaka hivi tunavyozungumza mambo yanaendelea, mazungumzo yapo na hili jambo linakwenda kuisha. Na ninawaahidi wana Yanga watulie, watulie. Sisi bwana tunafanya mambo yetu kisomi zaidi, tunafanya mambo yetu kama vile Barcelona, Real Madrid, umeona, sio kama hao wengine hao ambao wanakwenda kushawishi shawishi tu, wanakwenda kutembea tembea na vidaladala vyao waje kutusumbua sisi. Haiwezekani. Hii ni Yanga bwana, sio Mtibwa. Hii ni Yanga, na unapoitaja Yanga uwe na adabu. Utambue hii ndio timu ambayo unaenda kutetea uhuru wa nchi. Mnatambua hilo? Nataka kutusumbua sumbua sisi namna hii, haiwezekani. Hii ni Yanga. Yanga oye! Yanga oye!
Kuna baadhi ya wachezaji wengine tofauti na Feisal Salum ambao wanasadikika kwamba nao wanatajwa tajwa kuondoka kwenye kikosi cha Yanga.
Usijali, sitoki kwenye point.
Mmoja kati ya mchezaji huo ni beki Kisiki Dickson Job. Hii wananchi pia unaweza kuzungumzia.
Mimi nasema swala kama hili lipo mtaani. Mimi kifupi tu nakwambia ni bado zile zile tu propaganda za kutaka kutuvuruga, lakini na imani kwa uongozi wetu uliokuwa timamu makini, hakuna mchezaji yoyote ambao sisi Yanga kama Yanga tunamhitaji akaondoka pale kwa mazingira hayo ambao wao wanataka. Hizi ni propaganda tu na zinatokea mara kwa mara kwenye nyakati kama hizi za usajili. Sisi haitusumbui, tunajua sisi ni wakongwe. Unajua ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Hii ni Yanga jamani, na wakumbusha tena, hii ni Yanga, sio Kagera Sugar.
Kuna kauli wanasema kuku kuku jogoo jina.
Muwe na adabu.
Mtani wako jana alimtambulisha Saido Ntibazonkiza, mmoja kati ya mchezaji ambaye alipita kwenye kikosi chako msimu uliopita. Una neno gani la kuongea hapo?
Saido ni mchezaji kama wachezaji wengine, alipita kwetu, tulimpenda kwa ile kazi ambayo alikuwa anafanya, alitupa kile ambacho tulichokuwa tunaona. Nizamu ilimponza. Unajua watu wengi hawajui kitu ambacho kilichomtoa ule ni nizamu, nizamu. Unajua mfadhili anapokupa mshahara wako, anapokupa kila unachohitaji wewe kupewa anakupa. Akaamua yeye mwenyewe tu kwa mapenzi yake. Yaani siku umemfurahisha akasema atoke na wewe aende na wewe bichi, aende wapi mara moja moja. Hiyo sio deni, iwe tena kila wakati huo unamkumbusha. Hicho ndio kilichomkosti. Bonus, bonus, asema ukweli. Wewe Ntibazonkiza waambie ukweli. Bonus ndio imekuponza. Bonus tajiri alikuwa anatoa tu kwa mapenzi yake, unawalazimisha wachezaji wenzako kwenda kuweka mgomo kwa ajili ya bonus. Hiyo kitu haiwezekani. Na hiyo kama unahitaji kweli uendelee kucheza, acha hayo mambo. Wewe angalia.